Wakati fulani utajiuliza kati ya mbwa na mwanadamu ni nani mwenye akili? Swali hili linakuja mara baada ya kutambua kwamba wakati fulani mbwa akiokota kichanga anambeba pasipo kumgusa, kumla wala kumtafuna na kupeleka katika mazingira ambayo watu wapo. Sasa eneo hili katika mtaa wa Kanisani jijini Arusha leo hii limeibuka tukio lingine ambapo mbwa amekutwa amembeba mtoto kwa ustaarabu kabisa na kumpeleka katika nyumba ambayo alikuwa akiishi. Lakini mtoto huyu ametupwaje? Tumefika Kusaga TV katika eneo hili kuzungumza na wananchi kufahamu kile ambacho kimejiri katika mtaa huu wa Kanisani. Wananchi wengi wanasema mwanamama mmoja ambaye toka awali alikuwa akificha kwamba ana ujauzito, lakini watu majirani walikuwa wanamuhisi kwamba nao, lakini alikuwa anakataa. Leo hii katika hali ya kushangaza, baada ya mtoto huyo kukutwa mtoni akiwa ameokotwa na mbwa huyo, basi wakamtilia shaka, na mwenyekiti wa eneo hili naye kushirikiana na wajumbe wakatilia shaka na kuja moja kwa moja katika eneo hili kuja kuhakikisha kwamba ni yeye kweli au la. Na ndicho ambacho kimebainika hapa baada ya kugundua kwamba alikuwa anatoa nguo zenye damu katika ndoo nyumbani kwake alikokuwa anaishi kwenda kuzifua huko mtoni ambapo sio kawaida yake. Hili ndilo ambalo lilitilia shaka zaidi, wakaamini kwamba ndiye aliyefanya tukio hili. Tumefika hapa kuzungumza na wananchi majirani wakieleza namna ambavyo alikuwa anaishi mwanamama huyo ambaye inasadikiwa kwamba ndiye aliyemtupa mtoto huyo baada ya kujifungua. Mtoto alikuwa amekamilika, wanaeleza alikuwa na nywele, kucha na kadhalika. Sasa tupo mtaa huu wa Kanisani na hapa utawasikia wananchi majirani, lakini utamsikia mjumbe wa serikali ya mtaa, lakini pia mwenyekiti mwenyewe wakithibitisha tukio hili. Polisi wameshachukua kile ambacho kinaelezwa ni mwili, lakini pia ndoo ambayo ilikuwa na damu, lakini pia mwanamama huyo na kwenda kufanyia uchunguzi katika kituo cha polisi hapa Arusha. Mimi ni France Tesha na hii ni Kusaga TV kutoka Kanisani Arusha.
Naitwa Bahati Magesa. Huyo mbwa ndo ameleta mtoto nyumba, ni mbwa wangu ndo amemwokota huyo mtoto.
Wewe ndio mmiliki wa mbwa?
Mimi ni mmiliki wa mbwa, alafu mama alikuwa ni mpangaji wangu. Amehamia huku sio muda mrefu. Kwa hiyo yule mbwa amemleta mtoto asubuhi saa 12:30, mjukuu wangu akaniamsha. Akaniambia, bibi, kuna mbwa akaleta mtoto hapa. Huyo mbwa amezaa na watoto. Nilipotoka nikamkuta yule mbwa akamweka mtoto pembeni karibu na kochi. Kuna sofa pale nje. Alafu amelala pembeni anaendelea kuwanyonyesha watoto wake.
Kwa hiyo ulichukua hatua gani baada ya tukio kama hili kutokea?
Tuliwaita uongozi wa mtaa. Uongozi wa mtaa ndo wakawasiliana na polisi ndo wakaja kumchukua huyo mtoto.
Kwa hiyo kwako wewe ukiwa kama mmiliki wa mbwa, kwanza yule mbwa sasa hivi yuko wapi?
Yupo.
Na watoto wake wako salama?
Wako salama.
Tukio kama hili una tafsiri ni nini?
Naona ni ugumu wa maisha kwa sababu kuna kipindi aliugua akawa amejaa tumbo. Aliumwa na alijawa na tumbo alafu akawa na tatizo la figo. Alafu mume wake akamkimbia. Alipomkimbia ndo tukakaa, kuna kipindi alifanyiwa maombi na nabii namba 7, akajisaidia likitu likatoka tumboni ndo akawa amepona. Akapata afya akaanza kwenda sokoni, ndo hii hali ya ujauzito naona ndo aliipata wakati akiwa afya yake imerudi. Sasa mimi naona ni katika ugumu wa maisha na mwanaume alishamkimbia, naona huyu labda atakuwa ni mwanaume mwingine amempa ujauzito, labda akamwambia hata mtunza, labda naona itakuwa ndio hivyo.
Alishawahi labda kukufuata kuomba ushauri?
Hapana. Hapana.
Sasa ni kwa nini asije hata kuomba ushauri kwako hata umsaidie?
Kwa sababu alishahama pale nyumbani. Ana kama miezi 3 tangu amehama.
Alishahama pale. Labda alishakuwa msumbufu wa kodi?
Kuna kipindi alisumbua kwa sababu ya ugumu wa maisha pia, kwa sababu hakuwa na mtu wa kumsaidia, kwa sababu mwanaume alipomkimbia si alikuwa hana mtu wa kumsaidia tena.
Mtoto ulivyomuona alikuwa ametimia?
Yule mtoto nikimwangalia alikuwa ni wa miezi 9 kabisa.
Kiashiria kilichokuashiria kwamba ni miezi 9?
Alikuwa na nywele zilizojaa. Nikimcheki atakuwa na uzito wa kilo 3 kama sikosei.
Kwa neno lako la mwisho kabisa kwa kina mama wenzako unawaambiaje?
Mimi sio kwa wakina mama ila kwa vijana wanaowapa watu mimba. Nyie vijana nyie. Unapompa mtu ujauzito mtunze. Kwa sababu hili tatizo lote linatokana kwa sababu ya kutokutunzwa, kukosa mtu wa kumtunza.
Linatuzalilisha sisi wanawake. Yaani nabeba mimba miezi 9. Yeye hapo alipo anajitetea kwamba eti alikuwa na mimba ya miezi 5 na mtoto wake yuko chuoni. Umeelewa? Haya, kwa nini hili tukio litokee alafu na mtoto aokotwe?
Kwa hiyo mtoto amekutwa kwa mazingira gani leo hii?
Mazingira, mtoto inasemekana amekutwa mtoni. Mbwa amemwokota mtoni akamleta pale kwa yule mama. Mbwa huyo alikuwa na yeye mzazi, ana watoto wachanga. Umeona eh? Sasa uwepo wa Mungu ukampelekea nini? Kama vile Mungu amemuumbua, ameenda kumchukua mtoni kamleta kwa watoto wake, kaja kumweka pembeni hapo. Asubuhi watoto wanaamka ndio wanakutana na yule mtoto, wakamwamsha bibi yao, jamani bibi, kuna mbwa kaleta mtoto. Umeona? Mtoto kaletwa. Haya, nani sasa, si ndo wakaita serikali. Serikali ilivyoitwa ikapigia maskari polisi. Askari walivyokuja wakamchukua yule mtoto. Walivyomchukua maelezo, yeye nasikia alivyoona maskari, gari la maskari imepita, kakimbilia Kilombero. Yeye anafanyaga biashara, kaenda kumchukua nani? Kaenda kajifanya yani kama kaogopa. Haya, alivyoona labda tukio limetulia, ndo akarudi. Alivyorudi, haya huko ndani watu walivyomuhisi, akatoka na manguo yake kwenda kufulia kule mtoni. Kufua, si ndo watu walivyomuhisi, si ndo wakamuuliza. He, sasa si ndo mabalozi wakaitwa. Walivyoitwa ndo akaambiwa hii ndoo ya nini? Ndo kufunuliwa, ndo imejaa madamu. Yeye anasema yule mtoto sio wa kwangu. Mtoto sio wa kwako wa nani? Mimi mimba yangu imetoka. Mtoto yuko wapi? Mtoto yuko chooni. Sasa amesema amemdumbukiza mtoto chooni. Haya, kwa nini yeye atoe mimba na tukio litokee? Na mbwa ni wa hapa hapa mtaani. Ina maana huyu mtoto hajachukuliwa mazingira mbali.
Hapo katika eneo hili ambako inatajwa kwamba mtoto yule ameokotwa na mama huyu ndio anachukuliwa na jeshi la polisi kupelekwa katika kujibu hiki ambacho anatuhumiwa nacho. Mwanamama kama unavyomuona ndio huyo anaelekea kwa jeshi la polisi akiwa na ndoo. Ndoo unaiona ndoo hii hapo, ndoo ambayo inatajwa kwamba ndiko ambako ina damu pamoja na kile ambacho kinaelezwa kwamba ndiko mama huyo alipojifungua na kumta mtoto huyu. Ndoo hii kama unavyoiona anaamrishwa na jeshi la polisi abebe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaenda nayo kama uthibitisho mwanamama huyu. Ndivyo unavyoona, na hizo ni kelele kwamba wanamzomea mwanamama huyu akiwa anapandishwa katika defender ya polisi katika eneo hili. Mtazamaji wa Kusaga TV, ni matangazo mubashara kabisa, na ndoo hii inasogezwa kabisa kule na mwanamama huyu basi anaingizwa katika gari hii ya polisi kwa sababu ya kufikishwa katika kituo cha polisi kuendelea na mahojiano zaidi. Umesikia kina mama walivyokuwa wanaelezea, lakini pia umesikia namna ambavyo wamemzomea mwanamama huyu, ikieleza kwamba ndio aliyetenda kitendo hiki cha kinyama kweli kweli. Mtoto alikuwa ameokotwa na mbwa na kupelekwa katika nyumba ya jirani kule. Na eneo hili ukiangalia watu ni wengi sana wamejitokeza katika eneo hili, lengo tu ni kushuhudia kile ambacho amekisikia na
Mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa wa Kanisani, Mati au Abubakar.
nini ambacho kimejiri leo hii.
Ni tukio ambalo lilitokea asubuhi la mtoto kutupwa maeneo ya mtoni na mbwa kumbeba kumpeleka nyumbani kwa mtu mwingine ambaye ni jirani wa maeneo haya. Tulifanya process, polisi wakaja kumchukua na kumpeleka, ila tuliacha watu waendelee kufanya tafiti kumtambua aliyetenda tukio hili, na baada ya muda kidogo sasa hizi kama unavyoona wananchi waliweza kutupigia simu na kutuambia kwamba wameshamtambua aliyehusika na tukio hilo na tumempata, na ndo polisi sasa hivi wamemchukua.
Awali ilitueleza kwamba mtoto alipatikana katika nyumba nyingine, na mmegunduaje kwamba ni huyu?
Awali mtoto alipatikana kwenye nyumba nyingine, ambaye mbwa alimpeleka. Sawa eh? Lakini tumejuaje ni huyu? Kwa sababu ya majirani. Wanasema alikuwa ni mja mzito na wamerudi wamemkuta hana hiyo hali tena, lakini na sisi kwenda kumhoji ni kweli amekubali alifanya hivyo kutokana na ugumu wa maisha. Ni kweli.
Anaishi peke yake au na mume?
Kwa nilivyosikia taarifa anaishi peke yake na ana watoto wawili. Ndio.
Nafikiri tukio hili limefanyika lini au mtoto amefanya?
Imefanyika usiku wa kuamkia leo. Ndio.
Na process ya kumkamata mwanamama huyu ilichukua kwa muda gani, na alikimbilia wapi awali na akarejea?
Ni muda mchache tu toka asubuhi tulivyotaarifiwa mpaka sasa, kama tulivyohojiana na waandishi, niliwaambia kwamba tuliacha watu kwa sababu ya kuchunguza, na walichunguza, na kwa muda mfupi alitoka sokoni. Maana wakati tumechukua mtoto alielekea sokoni. Amerudi, wenzie walimblock. Alipoona ile tukio limetokea, alionekana na ndoo akienda kutupa mtoni, ilikuwa na damu. Kwa hiyo walipomsimamisha kumrudisha ndani kumhoji, akakiri ni yeye. Ndio.
Inaelezwa kwamba sababu nyingi zinazo mambo kama yakitokea ni ugumu wa maisha. Unafikiri kwako wewe ni sahihi?
Si kweli kama nilivyosema mara ya kwanza, ugumu wa maisha pekee hauchangii. Maana ugumu wa maisha, kila mmoja ana ugumu wa maisha. Angekuwa ni ugumu wa maisha angeanza kutupa wale wawili kabla.
Lakini ugumu wa maisha uchangii. Cha msingi ni watu kujitahidi kufanya kazi ili kuweza kupata riziki, ila cha msingi zaidi ni kujidadavua, yani kusema shida yako kwa wananchi ili upate msaada. Hakuna swala gumu kwa mwananchi.
Ninyi ndio serikali, mna wito gani kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi ni kuwa makini kwa kila mtu mjamzito na mtu yote mwenye tatizo, ili kuweza kutoa taarifa mapema kwenye hospitali, kwenye maeneo husika, ili kuweza kushughulikia hili jambo kabla halijatokea kama hivi. Lakini kingine ni kwa wale watu ambao ni wajawazito wanabeba mimba zisizokuwa na matarajio, wakitarajia watapata maisha. Ni rahisi sana waje ofisini wazungumze nasi, tutaunganisha na watu ambao wanaweza kuwapa misaada. Sio wa kwanza wala sio wa mwisho, watapatiwa misaada na watoto watalelewa.
Hapana, sisi hapa ni wajasiriamali wadogo wadogo, tunatakiwa tufanye kazi. Kupewa mimba au kutelekezwa mimba kwa mwanaume isiwe ndo hukumu ya kumhukumu kile kiumbe ambacho kiko ndani. Sisi tufanye biashara, ikitokea bahati mbaya mwanaume akakusaliti, haina haja, tunalea. Tunalea sana. Mbona wangapi wa mama sasa hivi wamejaa masokoni wanafanya biashara na wanalea watoto wao, na watu wengi sasa hivi hawana wanaume ambao wanaishi nao. Watu mnafanya biashara, unalea watoto wako.
Hii ni matokeo ya mporomoko wa maadili na pia ni umaskini kwa kweli. Ni tabia ambayo hamna mtu yeyote anayeunga mkono kwa kweli, maana yule mtoto sasa alikuwa na haki ya kuishi kama binadamu wengine.
Hebu tupe taarifa kamili, tukio lilikuwaje? Ulipata taarifa saa ngapi na ikawaje?
Taarifa nimepata mimi saa 1 asubuhi kutoka kwa msaidizi wangu. Kwa hiyo sikuwa na taarifa nyingi zaidi. Nilikuwa nimeenda kwenye kikao, maana polisi walishakuja kumchukua mtoto. Mimi nikafikiri limeisha, napewa tena taarifa kwamba aliyefanya hilo tukio amekamatwa. Kwa hiyo ndio nikatoka kwenye kikao nikarudi hapa.
Ulipewa taarifa gani?
Taarifa kwamba kuna mtoto amebebwa na mbwa akaonekana mitaa karibu na nani na mtoni. Baada hapo sasa taratibu za polisi zikafuata za kuitwa kuja kuchukua kama ilivyo kawaida.
Matukio kama haya mtaani kwako yana historia yote?
Naam.
Yashatokea matukio kama haya katika mtaa wako?
Yanatokea mara kwa mara.
Wewe kama mwenyekiti ukizungumza na wananchi wako, wanaeleza sababu hasa ya matukio kutokea mara kwa mara ni nini?
Hatujawahi kuzungumzia hilo swala.
Kwa nini hujaweka nao?
Naam.
Hata mkutano hujawahi kuita kuambia wananchi nini shida?
Mkutano tunaongea mambo mengine. Mambo ya kutupwa kwa watoto sio jambo la kuliongelea mara kwa mara hadharani.
Linaongelewa wapi sasa?
Nani?
Linaongelewa wapi?
Wapi?
Kama aliongelewa hadharani linaongelewaga wapi?
Watu viongozi wa dini wapo. Wanafundisha masuala ya uadilifu na utakatifu.
Ninyi kama serikali sasa, vyombo vya dini vinachukua nafasi yao kutoa elimu kama serikali, labda kuna mikakati yote mnayoweka ili matukio kama yasitokee katika mtaa wako?
Mikakati mojawapo ni kuibua matukio kama haya. Kama sasa huyu mhalifu alivyoibuliwa, itakuwa fundisho kwa watu wengine.
Okay. Wito wako kwa ujumla sasa kwa wananchi na jamii kwa ujumla?
Ni watu wawe na plani za maisha tu. Wawe na plani za maisha ili kuepukana mambo kama haya. Maana sasa huyu mwanamke ukimwona maisha yake ya umaskini ndio chanzo kikubwa cha kutoa huyo mtoto. Na umaskini mwingi huwa tunajiletea wenyewe kwa kutokuwa na mipango ya maisha.
Mtoto anaonekana amekamilika, kwa hiyo sio kutoa, labda alijifungua tu kawaida afu akamtupa.
Alijifungua kawaida alafu akatupa.
Naitwa Joyce Musa.
Tukio hili wewe kama mama unalizungumziaje?
Tukio hili mimi nimelichukia binafsi kwa sababu ni kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Na pia wasichana pale wanapoona jambo kama hili, wamejiweza, mume aliyompa mimba hayawezi, huyu Mungu amuachi kuliko auwe, apeleke pale hospitali panapohusika kukabidhisha kwenye serikali kuliko kuua. Anazalilisha nchi yetu. Ndio.
Wanasema ni ugumu wa maisha. Hii kwako ni kweli?
Si kweli. Huo ni udhaifu wa mtu, kwa maana siku zote unapotoka Mungu akuache. Ndio.
Na watoto wawili natajwa wako awali. Kwa nini wawili aliweza kuwaweza sasa hivi anashindwa mmoja?
Yeye kajiamulia kutokana na madhambi yake anayofanya. Kwa maana maisha ni magumu, lakini si tukiri kuua ndio kushinda.
Unafikiri ninyi ambao umri umeenda kidogo mlishindwa kuwapa elimu wa sasa?
Umeenda kabisa, umeenda.
Kwa nini mlishindwa kuwapa elimu wakaacha maneno kama haya?
Hawa ni wazoefu. Kizazi cha sasa hivi ni kile ambacho hakimtii Mungu wala kuwa na hofu ya Mungu.
Mlionekana kumzomea, ni kwa nini?
Tunamzomea kutokana alichokifanya, ingefanywa pia na yeye angeona ni vibaya. Na tumechukizwa na serikali yetu inapenda amani, sio nchi ya mauaji. Ndio maana tukamzomea.
Mngepewa mkakabidhiwa ndani ya masaa 3 kina mama hapa, mngemfanya nini mwanamama? Adhabu gani mngempa?
Adhabu tungempa ni ushauri, kwa maana sisi hatuwezi kutoa roho ya mtu, kwa maana anayetoa roho ya mtu ni Mungu.
Kwa hiyo wito wako kwa ujumla kwa jamii na kina mama kwa ujumla?
Inatakiwa mama muwe na ile hofu ya Mungu. Ukimtanguliza Mungu mbele utafanya dhambi hiyo ya kuua. Unapoua nchi yetu tunaiaibisha na naaibisha wengine wasiofanya hivyo. Kwa hivyo wasichana kama wasichana, mjifunze kuua, sio ndio urahisi wa maisha.